Ali, GSM Day mmewaita wananchi wameitika. Hii inatafsiri kitu gani?
Kwanza sisi kama Yanga leo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, kile ambacho tulitaraji kitokee kimetokea. Tulitaraji kitu gani kama Yanga leo? Kwanza tupate pointi 3.
Asante.
Tumezipata. Tulitamani magoli mengi, tumeyapata. Tulitamani mpira mzuri, umepatikana.
Tumeupata.
Tulitamani pia tushinde mechi tukiwa na mabeki wawili tu uwanjani. Na hili somo tumelitoa leo Afrika. Hasa hasa tumelitoa kwa Pwagu na Pwaguzi, lakini hususan ni Pwagu. Tumemfundisha Pwagu mechi za Champions League ukitaka kushinda magoli mengi haina ulazima wa kupanga mabeki 8. Cheza na mabeki wawili tu kama sisi leo, Mwamnyeto captain na bwana mdogo Dickson Job. Automatic kwenye mfumo wetu yao na Kibabage ni mawinga. Kwa Yanga leo mkaandike vizuri, tumeshinda mechi ya ligi ya mabingwa. Sio tu kushinda mechi, tumeshinda mechi na magoli 3 na mpira mwingi, mabeki wakiwa hao hao.
Wawili. Wawili.
Swali lingine
Ushindi wa kwanza kwa
Ally Kamwe ni ushindi wa kwanza katika hatua hii ya makundi. Unaweza ukazungumza nini kama mchezaji?
cha kwanza huwa ni kitamu mara zote, na ndio maana tumekienjoy leo. Ushindi huu sisi leo umetukaribisha karibu zaidi na robo finali. Karibu zaidi na robo finali. Sisi kuna tukiitazama hesabu zake sio ngumu sana. Ni hesabu za kuombeana mabaya kidogo tu.
nani
Hapa tunasubiri mechi ya Al Ahly na Belouizdad. Ikitokea Mwenyezi Mungu ikampendeza Al Ahly akamkanda yule Belouizdad, maana yake mechi ya Yanga na Belouizdad hapa Dar es Salaam ndio itakuwa mechi ya kuipeleka Yanga kwenye hatua ya robo finali. Na tumeona leo watu roho zimewauma sana. Bosi wetu katoa fedha yake tulipia vijana wake, watu wamezungumza sana. Sasa nawaahidi leo wananchi hapa, ikitokea mechi ya Belouizdad ndio mechi ya maamuzi, nitamfuata tena bosi. Leo si mzunguko, bosi alipie uwanja wote. Tuje sisi wake zetu, watoto, wajomba, shangazi, tupeleke Yanga robo finali.
Asante. Asante.
GSM
Na ulinzi utakuwepo.
GSM. Kama sisi bosi kutoa hela tuje tusupport timu yetu ni jambo linalowauma. Fuateni na nyie bosi wenu.
kama anaweza.
Kama anaweza mama, maana unajua kama unaweza.
Wanasema
Fuate bosi wako alipie, kama huwezi basi kaa kimya.
Wanasema hawajaamua.
Kuamua unafahamu mchezo na hela. Lete swali la tatu.
Kama ushindi wa kwanza ever kwenye hatua ya makundi kwenye Champions League kwenu, mmeupokeaje?
Ushindi mzuri kweli kweli na umekuwa historia kwa sisi ambao tuko hai, mashabiki wa Young Africans. Tumeushuhudia kwa mara ya kwanza timu yetu ikishinda mechi kwenye Champions League, na tunaamini huu ni mwanzo mzuri kuelekea kwenye robo finali. Yaani akili yetu ishaenda kwenye robo saizi. Hutuambii akili yetu saizi inaiona robo kwa karibu zaidi kabisa. Yaani kwa karibu mno. Tunasubiri tu mechi Ali ipite hapa. Tunaiona mechi robo finali kwa karibu kabisa. Na wenyewe CAF wanatujua. Yanga eti imecheza cheza Yanga tumeingia robo. Hiyo tena kutushtukia ni finali. Yaani hapa tu.